Amen. Upendo haumo katika maneno, unaoonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida. Naomba nikusikie. Huthibitika wakati wa shida. Haleluya. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutashukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Na ulipofika wimbo ukaimbwa, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu nimempenda ntaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu. Sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo haumo katika unaoonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida. Haleluya, huthibitika wakati wa shida. Amen. Mbele yangu Bwana Yesu, pita mbele yangu, mbele yangu pita Bwana. Amen. Mara nyingi huwa nakuja na CD, lakini leo nimebeba kadi za harusi badala ya CD. Matokeo yake ndio haya. Amen. Mbele yangu Bwana Yesu, pita mbele yangu, mbele yangu pita Bwana, pita mbele yangu. Mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho, mbele yangu, mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi, tangulia mbele, mbele yangu. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, Lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ndio maana leo nimekuja kupiga magoti mbele zako. Ninaomba nisaidie, uende mbele yangu, mbele yangu. Yesu Bwana, pita mbele yangu, pita mbele yangu, pita Bwana, pita, pita mbele yangu, pita. Haleluya. Amen. Leo kwenye ukumbi wetu tuna mama yake Joel, na ni mama ambaye mimi amenilea kwa sababu ni mhubiri wa Injili, na mara zote ambazo nimekuwa nimemfahamu na tukihudumu pamoja tangu enzi za Majaribu ni Mtaji, amekuwa akinitia moyo. Sasa nataka nimalizie niimbe kipande kidogo cha Majaribu ni Mtaji, kwa sababu ilikuwa ndio albamu yangu ya kwanza, na leo naona wazazi wangu wote wako hapa, kwa ni jambo jema. Amen. Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Duniani twapita, wenyeji wetu mbinguni. Safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema tutavumilia, japo kuna vikwazo, majaribu na mateso. Shetani anatutega apate kutuangusha, lakini Emanueli ni mshindi wa yote. Hivyo tunasema tutasonga mbele, acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Shetani alijaribu kuwaua ndugu zetu, kaharibu ndoa nyingi, amevuruga mitaji, akidhania ya kwamba tutamwacha Yesu. Kumbe imani yetu inaendelea. Nijapopita katika bonde la mauti, sitaogopa mabaya, Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake Bwana vyanifariji. Hivyo ninasema nitasonga mbele, acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, Mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Haleluya.